20 inadhihirisha jinsi ambavyo mtu anafanikiwa, atainuliwa, atabarikiwa kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yake, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yake. Kwa sababu kama kuna jinsi ambavyo una ujanja wa kupata pesa, huo sio utajiri udumuo, huo ni ujanja wa kawaida kama walivyo wajanja wengine. Kwa kiwango cha maarifa ya neno ndani yako utainuliwa. Ukiona baraka zako zinakuja kwa mujibu wa neno, wewe hakuna atakaye kurudisha nyuma. Kuna mtu amenisikiliza? Kama ukiona unaanza kuinuliwa, tathmini unainuliwa, nini kinakuinua? Ukikuta ni uaminifu katika Bwana neno, wa maskini waambie, umaskini mko wapi? Bye bye. Hapo unaongea tu na umaskini, watu siwatambie kwa sababu watu hatuna haja ya kuwatambia, si ndio? We mwambie umaskini, umaskini, sasa kanuni imeshakamata, maana kuinuliwa ni kanuni. Bwana asifiwe. Ukiona huko unainuka alafu neno halihusiki, hakuna uaminifu kwa Bwana Mungu mjui, uwe na uhakika ni muda tu, utarudi chini tu, ni swala la muda, au utapata lakini hutakuwa na amani ndani ya nini? Ya moyo. Kuna neno kila likihubiri utakuwa unajisikia kabisa, ila mimi ni mdanganyifu, ila mimi ni mwizi. Na kuna watu ambao watumishi wa Mungu wengi wanatamani tu ili mradi tu lete tu zaka, hata kama unaiba leta tu nini zaka, naona raha. Hapa kwetu hapana. Tukifanya hivyo kanisa litalaaniwa. Nahitaji tuwe na madhabahu takatifu ya Bwana. Amina, watu wa Mungu. Leta zaka kwa mapato halali. Haleluya. Kama unajua umezipata kwa kuhongwa, kwa kufanyaje, usilete, utaniua mimi. Utadhalilisha madhabahu ya Bwana. Dada, umefanya shughuli ya kuzini ukapata hela, usitoe zaka. Eti zaka ni sehemu ya 10 ya mapato. Pato gani? Tutamtolea Bwana kwa mapato yasiyo ya aibu. Na ndio maana tunakazana kufundisha watu katika kanisa letu wachape kazi, Bwana abariki kazi ya mikono yao. Tukuone unachakalika, tukuone unajitwisha, kama ni mboga mboga unapita kabisa, tukuone. Haya, wale wa mboga mboga, wale wa mboga mboga, wale wa mboga mboga. Ila nikaa nimewaambia hivi, biashara nayo zina kanuni. Huwezi kuuzia mboga mboga kwenye beseni la chooni. Umekazana tu ina masizi. Haya, mboga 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 mboga. Ila msione wasiwasi, sijaosha vizuri beseni. Haya mambo hataki kuyasikia kwa watu wa mahali hapa. Beba vizuri, kaa vizuri, fanya biashara, Mungu atakubariki. Amina, wana wa Mungu. Kwa maneno sasa mepesi, katika Mungu aliye hai, neno likikosekana tunakosa nguvu, na nguvu zikikosekana hatuoni kitu kikitokea, tutakosa matokeo. Hakuna neno, hakuna nguvu, hakuna matokeo. Tunatamani tuwe na kanisa ambalo neno ni msingi wa kanisa, na watu wanainuka mmoja baada ya mwingine na wanaonekana, watushuhudie kwamba nimemwona Bwana akitenda katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama kuna shuhuda natamani, shuhuda ambazo natamani kusikia ni mtu aje aseme, ndugu zangu, nilipokuwa sijaokoka nilikuwa moja mbili, baada ya kuokoka na kuanza kushika neno nimeona hiki hapa kimetokea. Kama havitokei, ujiulize mara mbili mbili, umeokoka kweli? Kupenda neno la Bwana. Amen.